Ni mtumishi huyu wa mkataba, lakini inachukuliwa fedha ya umma kumlipa. Lakini kama analipwa kwa fedha ya umma, halafu fedha hiyo tunamwambia tunakukata mfuko wa hifadhi ya jamii, halafu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii fedha hiyo haipelekwi.
Mkuu wa wilaya Kaskazini B kwa kushirikiana na mkurugenzi wa baraza la mji Kaskazini B wametakiwa kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kutumia vibaya pesa ambazo ni za wafanyakazi zinazotakiwa zipelekwe ZSSF. Amesema hayo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ Masoud Ali Mohamed alipofanya ziara ya kushtukiza katika ofisi ya baraza la mji Kaskazini B ni baada ya kupata malalamiko kwa mmoja wa wafanyakazi wa mkataba ambao amedai kuwa pesa zinazotakiwa kupelekwa ZSSF hazipelekwi na katika mishahara zinakatwa kama kawaida.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, sasa wajua kuna vitu vingine wala si vya kuvumiliana kabisa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikuagize wewe, chukua hatua dhidi ya mhasibu au wahusika wa tatizo hili.
Sawa.
Hatuwezi kuacha fedha ya umma ichezewe na mtu kwa maslahi yake. Dhamira si kumuonea mtu hata kidogo, lakini hatuwezi kuacha mambo ya namna hii. Tungekuwa hakuna ushahidi, tungesema huo ni uonevu, tunafanyia kazi maneno ya mtaani, tunafanyia kazi vitu ambavyo si vya kushika, lakini ushahidi ni huu. Tunawakata watumishi fedha zao, halafu fedha hiyo hatuipeleki kunakotakiwa. Hatuwezi kufanya hivyo. Anayeweza pengine kufanya hivyo, na hata hilo sio haki, pengine ingekuwa ni kampuni ya mtu binafsi. Hawa tunawatumikisha ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Fedha tunayolipa ni fedha inayotokana na kodi inayolipwa na wananchi. Tunamwachia mtu mmoja huyu mwaka mzima haingiziwi fedha zake, na huku kuna miezi kadhaa, na huko nyuma kuna miaka kadhaa.
Aidha, amewataka wafanyakazi wa baraza la mji Kaskazini B kutumia fedha wanazozikusanya kwa nidhamu ya hali ya juu kwa kuzielekeza katika miradi mbalimbali yenye michango mikubwa kwa maendeleo.
Watumishi hasa wa baraza la mji hapa Kaskazini B, ni wasihi sana, tekelezeni majukumu yenu na wajibu wenu kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Ninalowasisitiza sana, iwe other charge kwa maana ya OC, iwe ni fedha mnayoikusanya, itumieni kwa nidhamu ya hali ya juu. Zielekezeni fedha hizo kwenye mipango yenu ya maendeleo ndani ya baraza la mji, iwe Kaskazini B, iwe Kaskazini A na mabaraza ya miji mingine na halmashauri na manispaa. Tunayo miradi mingi ambayo inawagusa wananchi na ina mchango mkubwa kwa maendeleo. Tufanye shughuli hizo kwa kutumia fedha zetu tunazozikusanya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kaskazini B Abud Hassan Mwinyi amemshukuru waziri na kumwahidi kuwa atalifanyia kazi agizo alilolitoa.
Mheshimiwa Waziri, agizo lako tumelipokea na tutalifanyia kazi kama ulivyoagiza. Hatua kama za kinidhamu au za nyingine ambazo zistahiki kwa wafanyakazi hao zitachukuliwa na tutazitekeleza vizuri. Lakini pia mkurugenzi, kwenye hizo hatua ambazo utachukua, pia tujue leo hii fedha ngapi zipo kwenye akaunti kwa ajili ya ZSSF, fedha ngapi zipo kwa ajili ya Platinum, fedha ngapi zipo kwa AME na madeni ambayo wao wanatudai.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.